E bwana, mambo vipi? Leo nakuletea stori nyingine itakayokushangaza zaidi. E bwana, huwezi amini bwana. Huyu hapa shetani aliyevaa sura ya kibinadamu. Shetani huyu au binadamu huyu ana sifa hizi hapa. Kwanza, kama unavyomuona, ana mabawa yaliyopo nyuma ya mgongo wake. Pili, macho yake yanatoa moto. Tatu, ana uwezo wa kupotea au kupaa kama vile kitu chochote chenye uwezo wa kupaa. Huyu mtu hana jina lolote lile tofauti na hilo la Lucifer the Devil. Ni mwimbaji, yani anaimba music, lakini pia anajihusisha na matukio ya kucheza filamu za uchi, yani anafanya ushetani. Uhalisi wake anatokea nchini Marekani. Ameshatoa nyimbo nyingi sana. Maudhui ya hizi nyimbo zake zote ni kumsifu shetani kama mungu wake. Mfano, ametoa nyimbo inayoitwa The Devil Inside Me, nyingine ni I Am the Devil. E bana, huwezi amini huyu mtu anajitangaza live. Naweza kusema maandiko ya kwenye Biblia yanatimia. Ukisoma vizuri kitabu kitakatifu cha Matendo ya Mitume, kuna mstari umeandikwa, kuna mashetani yataishi kwa mfano wa binadamu. Hapa ndipo ninapoamini maandiko matakatifu. Nathibitisha hili pia kwa kusema wasanii wengi wa Marekani au watu maarufu sana nchini Marekani, mfano ni Jay-Z, Beyonce, Lil Wayne, Akon na Rihanna. Naanza na Jay-Z. Hii inathibitishwa baada ya kwanza Jay-Z kupiga picha kwanza mwaka 1930, ya pili kupigwa mwaka 1974 na ya picha ya tatu aliyopiga mwaka 2001. Huyu pia ni shetani Lucifer binadamu. Wa pili ni Lil Wayne. Huyu hajifichi, waga anajisemaga live. Alisikika akisema kwenye miziki yake mingi kuwa yeye ni shetani sio binadamu. Naanza na huu hapa wimbo wa I Am the Boss aliyofanya remix na Meek Mill. Alisema, I am a devil, I am not a human cause I got a blue dick. Watatu ni Rihanna. Nadhani wengi mtakuwa mnamjua huyu Rihanna, naye hajifichi, ni kama Jay-Z tu yani ukimwangalia alivyokuwa mwaka 1998 na mwaka 2018 hana utofauti. Sahau kumuona akizeeka hata siku moja. Kuthibitisha hili pia, kama unakumbuka pia Jay-Z aliwahi kuimba wimbo unaoitwa Forever Young. Unadhani alikuwa anamaanisha nini? Hawa shetani watu wapo ni wengi sana. Je, unadhani shetani anawatumia wakina nani kama sio hao tunaowazania ni binadamu, kumbe ni mashetani? Hufanya hivi ili awapate watu wengi kwa wingi na kuudanganya ulimwengu kiurahisi. Anafanya hivi kwa kuwatumia au kujigeuza kuwa binadamu ili awaaminishe au awaaminishe ulimwengu kuwa ni binadamu mwenzie. Sasa je, huwadanganyaje watu? Anawadanganya watu kwa kuanzisha fasheni zinazoenda na wakati. Ana mitindo mingi sana ya kimaisha. Biblia imeandikwa, ukiona kitu kimevuma sana duniani ujue mbinguni hakikubaliki. Hufanya hivi kwa sababu au anataka kuwalaghai watu ili apate wafuasi wengi sana. Ndiyo sababu ya kuwepo kwa Freemason na Illuminati kadhalika na kadhalika. Hapa hudanganya watu kuwa duniani kuna raha na amani sana ili azidi kupata watu wengi sana. Narudi kwenye mada, hawa watu shetani, ukitaka kuamini ninachokwambia, hebu anza kufuatilia historia vizuri ya maisha yao, utakuta hazieleweki. Mfano, nenda kaanza kufuatilia uhalisia na chimbuko la Lil Wayne. Sana sana utambulia katokea South Africa, inakuwa imeishia hapo. Ukitafuta ya Rihanna pia upati. Sana sana utaambiwa baba yake mlezi au mama yake mlezi. Kama nilivyokuambia awali, hawa binadamu watu wapo wengi sana. Yupo mtu mwingine ambaye na yeye ni shetani, na maanisha Kanye West. Huyu hajifichi, yeye anatoa Biblia zake na ana kanisa lake. Unaweza kujiuliza, labda si ni kanisa la kawaida tu la kumwabudu Mungu kama vile ilivyo makanisa mengine yale yanavyofanya? Jibu ni hapana. Kanisa la Kanye West ni la kumpinga Mungu na kumwabudu shetani kama vile Mungu wake.
Je, unadhani shetani hana kanisa? Shetani pia analo kanisa na anafanyia ibada humo za kishetani. Huyu Kanye West pia anajiita Jesus. Hili neno maana yake ni mpinga Kristo. Kwa hiyo ndiyo maana unaona anajitangaza live. Unaweza kuzania labda ni mbinu za kimuziki ili au ili na hapana, ili apate watu wengi kimuziki, lakini jibu ni hapana. Watu wanajitangaza kabisa hadharani. Namalizia kwa kusema ili somo nimelijua kwa kusoma vitabu mbalimbali na kulinganisha muonekano halisi wa kimaisha na mambo yanayotokea. Nasisitizia kusema Biblia inasema hakuna jambo litakalotokea chini ya jua ambalo litakosa kujulikana katika kitabu kitakatifu cha Yakobo. Lakini ili uzidi kupata hizi habari za matukio na maajabu mbalimbali, hakikisha una subscribe channel yetu kwa kubonyeza alama ya maandishi mekundu yaliyoandikwa hapo chini ya video hii, subscribe. Asante.